HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Hapa nyumbani.
Sawa.
Na huyu ndo baba.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba bwana.
Ndio, shikamoo mzee wangu.
Habari gani bwana?
Salama za hapa?
Salama kabisa.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Tumekuja bana kumwona kijana hapa.
Ndio, ndio.
Alipata neema za kusema ya kupata uwezesho kidogo kutoka kwa Nabii SS Rolinga, mtu wa Mungu kutoka Dar es Salaam, kwa ajili ya karama yake ya uchoraji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa sita, sasa tumepita takriban miezi mitatu, tukasema ngoja tuje tuone anaendeleaje na kuweza kupata picha halisi ya namna ambavyo ule uwezeshi unaweza kumsaidia kuweza kuendelea mbele na kipaji chake alichonacho.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ndio maana tuko hapa.
Sawa, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Okay, asante sana.
Asante.
Shukrani. Na mtazamaji wa Haleluya TV, karibu sana tena katika wakati mwingine ambapo mimi na wewe tunakutana, lakini kubwa mwinjilisti nambari 1 Haleluya TV. Jina langu naitwa Lucas Masungwa. Kama kawaida, basi napokuja mbele yako kama hivi, unatumia kifaa chochote kile kuitazama Haleluya TV, ujue kuna jambo. Kuna jambo ambalo Mungu amekuwa amelifanya linatufanya sisi kuweza kuja mbele yako na kuweza kukuelezea, kukusimulia, kuzungumza na wewe yale mengi makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika maisha ya watu mbalimbali. Nataka nikukumbushe mnamo mwezi wa sita katika ule msimu wa kliniki maalum ya uponyaji katika Changu ni Changu. Wakati ambapo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga alipokuwepo hapa akiwa na semina maalum ya siku tatu. Sasa katika ile semina kabla haijaanza, miongoni mwa shughuli ambazo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga aliweza kuzifanya ilikuwa ni charity, ni jambo la kijamii ambalo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kipindi kile, Mheshimiwa Anthony Mtaka, basi tuliweza kwenda kwa pamoja ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa mwenyewe pamoja na familia ya Omega ikiongozwa na baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga katika shule ya sekondari ya Dodoma, almaarufu kama Domseki. Basi leo hii nazungumza na wewe, niko hapa jijini Dodoma, na kilichonileta basi ni kuendelea kuyatazama yale mengi makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika maisha ya watu mbalimbali. Sasa katika charity hiyo katika shule ile ya sekondari ya Dodoma au Domseki, mbali na shughuli nyingi ambazo zilifanyika ikiwemo misaada ya kijamii ambayo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga aliweza kuitoa katika shule ile, lakini mwishoni wakati tukio hilo linaelekea ukingoni kabisa na mgeni rasmi ambaye ndiyo alikuwa baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiwa anashuka pamoja na mwenyeji wake ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa kipindi hicho ambaye ni Anthony Mtaka. Basi wakati wanashuka kukatokea tukio moja ambalo lilivuta hisia na macho ya watu wengi baada ya kijana mmoja kuweza kujitokeza akiwa ameonyesha picha ambayo amemchora mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kipindi hicho ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Anthony Mtaka. Sasa baada ya kuonyesha ile picha, mahitaji au ombi la kijana yule katika kuichora ile picha ilikuwa ni asaidiwe kuweza kuendeleza kipaji chake, na hitaji lake kubwa lilikuwa ni vifaa vya utendaji wa kazi yake ya uchoraji. Kwa hiyo baada ya kutazama tukio lile pia mkuu wa mkoa alitoa ya kwake kwa maana namna ambavyo anaweza kumsupport kijana yule, lakini mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga kwa kutambua umuhimu wa vipaji kama mtumishi wa Mungu, lakini kwa kutambua vipaji kwa sababu na yeye pia ni mchoraji na anatambua wapi alikotoka kwa maana ya mazingira magumu ya kimaisha, basi akaona asikae kimya, ikabidi atoe neno ambalo linaashiria kumsupport kijana huyu, na aliahidi kutoa kiasi cha shilingi 500,000 kuweza kumsaidia kijana huyu ili aweze kuendeleza ndoto yake na kipaji chake cha uchoraji. Na baada ya siku kadhaa katika semina ile ya Changu ni Changu katika ule uwanja au ukumbi wa wajenzi, kijana yule aliweza kufika Na kuweza kukabidhiwa basi kile kiasi cha fedha akiwa na mwalimu wake, na akaeleza namna ambavyo kijana huyu anaweza akaenda na ile fedha, namna ambavyo ingeweza kumsaidia hapo baadaye. Kwa hiyo imepita takriban miezi mitatu, nataka kukukumbusha tu historia nini ambacho kilitokea. Kwa hiyo katika kipindi hiko cha miezi mitatu iliyopita, hatimaye leo ni mwezi wa 9, sisi tumefika hapa jijini Dodoma. Tumepata neema ya kuweza kufika jijini Dodoma na hatimaye tumeweza kukutana tena na yule kijana ambaye basi aliweza kupata hiyo neema ya zawadi kutoka kwa mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga, na kijana mwenyewe yuko hapa pembeni yangu. Basi tutazungumza naye mawili matatu namna ambavyo kiasi kile cha fedha kilivyoweza kumsaidia, na utamsikia mwenyewe alipokeaje ahadi ile akiwa pale shuleni. Mambo vipi?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari za siku? Habari za hapa Dodoma?
Safi kabisa. Safi kabisa, Mungu anasaidia.
Ndio. Watu wanakufahamu kwa majina gani?
Kwa majina naitwa Goodlove Batista. Ukienda pale Dodoma Sekondari ukiulizia kama mchoraji itakuwa ni rahisi sana, utakuwa umenipata kiwepesi.
Watu wanakufahamu kwa umaarufu huo, yani kwamba wewe mchoraji. Hivi ulianza kuchora lini?
Nakumbuka wakati naanza kuchora nilikuwa kwanza kabisa nilikuwa niko shule ya msingi ambapo nilikuwa kama darasa la 7 hivi.
Sawa.
Kipindi kile tunachora ramani shuleni, darasani mwalimu akitoa assignment tunachora. Kwa hiyo nikawa nachora sasa, lakini kwenye kuchora nikiangalia wenzangu kama wakichora wanaweza kawa yani unashangaa tu labda kakosea, lakini anakuambia nisaidie.
Anakufuata wewe.
Na nikimsaidia kweli naona kabisa kweli naweza na namsaidia kweli, na ukiangalia kazi inakuwa ni tofauti na wengine. Kwa hiyo nikasema ngoja nifanyaje, niendelee kukazana, inawezekana labda ni kipaji ndio hivyo.
Okay.
Unajua tena labda watoto walikuwa bado na akili za kitoto nyingi, kwa hiyo naona ni kawaida tu.
Wakati huo ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa la 7.
La saba. Okay, ndio ukagundua kwamba wewe ni mchoraji. Na hivi mimi niulize swali, mimi sio mchoraji. Hivi unajuaje kwamba mimi ni mkali kwenye kuchora? Kuna vitu gani huwa mnavizingatia kama wachoraji?
Kwenye uchoraji kuna aina kwanza nyingi za uchoraji. Kuna painting, kuna drawing. Kwa hizo mbili, kwa mimi ninapojua kutofautisha wachoraji, kwanza kabisa ni muonekano wa picha yako.
Okay.
Jinsi ambavyo picha yako inaonekana, jinsi ambavyo umeshade ile picha, umetengeneza yani uhalisia wa ile picha, jinsi ambavyo inaonekana.
Okay. Okay.
Kwa mimi unaweza nikashade picha ikawa inaonekana ina uhalisia kabisa kwamba hii ni ngozi, ni ngozi ya mtu.
Okay.
Lakini ukienda kwa mwingine unaona kama yani haijakaa kama vile ambavyo natakiwa. Kwa hapo unaweza ukajua kabisa tofauti ziko hapa, pengine shape pia, shape
Okay. Okay. Kwa katika hizo aina mbili za uchoraji unasema painting na drawing.
na drawing.
Wewe umekaa upande gani?
Mimi nimekaa kwenye drawing sana sana.
Kwenye drawing sana. Ambapo unachora michoro gani? Sura za watu?
Sura za watu na natumia penseli.
Okay, sawa sawa.
Sura za watu, lakini kwa upande wa rangi ndo naanza kujifunza.
Okay.
Ila kwa rangi naweza kuchora hizi landscape, mazingira, lakini kwa face kama face ya mtu ndo niko kwenye nyakati za kujifunza.
Okay. Sasa hivi uko level gani ya elimu?
Niko form 4.
Uko form 4. Umeanza kujifunza darasa la 7. Nataka kupata hiyo picha kati ya darasa la 7 mpaka kufika form 4. Misukosuko wanasema mikiki mikiki ya uchoraji, kwa maana ya kuanzia nyumbani. Wazazi ni watu ambao wanaamini kipaji chako na wanakisapoti au hali ikoje?
Kwa upande wa wazazi napenda kushukuru kwa sababu wako bega kwa bega kabisa na mimi, wananisupport, wananisaidia. Yani nashukuru Mungu kwa hilo kwamba wameweza kutambua umuhimu wa kipaji changu.
Sawa sawa. Okay. Na shule kwa walimu?
Kwa walimu pia vile vile sawa na kwa wazazi, walimu wamekuwa wakiwa bega bega na mimi kiasi cha kwamba wanaweza kusema basi na mimi nisaidie. Tena walimu naweza kusema ndo sana sana wamenipa motisha. Kwa sababu gani? Yaani kazi zile zinakuwa nyingi kiasi cha kwamba nahisi kama na mimi tayari ndo nishapata kazi yangu. Wakija walimu wa field, yani kazi zinakuwa nyingi. Sasa nasema hii mbona kama hii ni ajira tayari.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa naona kama hichi kitu kiko vizuri.
Haijawahi kuathiri masomo yako kwa maana ya performance darasani?
Hapana, hapana, kwa sababu kwanza nahisi nikiwa nachora kama nahisi ndo nakuwa active, kwa sababu yani bila kuchora yani naweza hata darasani nisielewe kitu yani.
Okay, kwa lazima uchore.
Lazima nichore yani Yani hiyo imekaa kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu.
Okay, sawa. Mtazamaji, kwa nini nimeuliza maswali hayo? Nataka kupata picha kwa sababu sio watu wengi katika jamii yetu hasa ya Kitanzania, Kiafrika, watu kuwa wanaamini sana kipaji, lakini kiuhalisia ni kwamba kipaji ni kitu ambacho kimekuwa kikiwatoa watu sana kimaisha. Tunafahamu watu wengi maarufu duniani ambao wewe unaweza kuwataja kwa idadi hiyo ambayo unayo wewe, ambao ukitazama kwa ukubwa wake, kwa upana wake, unagundua kwamba kipaji ndio kimewafikisha hapo, cha kuwa na fedha nyingi, kuwa watu maarufu ulimwenguni kote ni kwa sababu ya hicho kipaji. Na kwa kutambua hayo hayo basi ndio maana mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga aliweza kufanya jambo hili la kumsapoti kijana huyu. Wakati umewaza wazo la kumchora mkuu wa mkoa, ulijua kwamba italeta matokeo yale ambayo uliyapata pale, au ulikuwa unawaza matokeo gani unayataka kuyapata kwa kufanya kile ulichokifanya pale?
Kwa ile picha ya kwa mkuu wa mkoa, ile picha nilikuwa nimeiandaa, ilikuwa ina kama nimechora kama mwezi tayari tangia nichore, mwezi ulikuwa ushapita. Lakini kwa sababu nilikuwa sasa sijui nitamfikishiaje, nikasema basi nisubiri tu labda ni
Kama siku yote ikitokea.
labda yani kitokea labda chance naweza kumpatia. Na nashukuru Mungu siku hiyo headmistress alikuja paredi akatangaza kwamba kesho mkuu wa mkoa atakuja hapa kwa ajili ya kuongea na wanafunzi pamoja na Nabii SS Rolinga.
Okay. Ndio. Ukaona hapa hapa jambo langu lime.
Nikasema sasa hapa, yani hapa piga ua, lazima nifanyaje? Nimkabidhi.
Mtazamaji, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kijana alijiandaa, aliandaa moyo wake kama kuchora picha, akasema kuna siku tu itatokea nitampata huyo mkuu wa mkoa. Kumbe bila kujua kwamba hapo ndipo ambapo pana baraka zake ambazo zimejikita nyingi za kutosha, na hata kujua pia kama angekutana na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga, lakini hatimaye ndicho hicho ambacho kilitokea, na leo hii tuko hapa tukizungumza naye kupitia Haleluya TV. Kwa hivyo baada ya sasa kupewa ile nafasi pale na nabii naye akatamka kwamba atakusaidia na vile, wewe ulipokeaje kila kilichokuwa kinaendelea pale? Ulikuwa unaona kama ndoto, ulikuwa unaonaje?
Kusema kweli nilikipokea yani kwa moyo mnyenyekevu sana, kwa sababu si wote ambao wamekuwa wakipata bahati kama nilioipata mimi. Naweza kusema ni bahati. Kwa sababu tuko wengi mtaani, tunaona ni changamoto ni nyingi sana ese.
Ndio.
Yani kwa msaada ule ambao waliweza kunipatia, napenda kushukuru sana, kwa sababu msaada ule ulinisaidia mpaka sasa hivi na vifaa ambavyo mwanzo sikuwa navyo na vimeweza kunisaidia sana.
Okay. Okay. Kwa hiyo baada ya kupokea ule msaada sasa ambao uliupata, ulikuja nakumbuka siku ile kuchukua pale kwenye semina katika uwanja au ukumbi wa wajenzi. Kilichofuata nini baada ya wewe kupata zile fedha sasa?
Baada ya kupata zile fedha, kwanza kabisa nilikaa chini nikashauriana na wazazi kwamba fedha nimeshazipata, sasa hapa ni jinsi tu ya kupanga mikakati yangu, nikatafute vifaa.
Okay.
Pia vile vile kwa sadaka fungu la 10
Ulitoa na zaka.
lazima tukumbuke kwamba tumrudishie Mungu na yeye alivyotupatia.
Shukrani yako. Okay. Vifaa gani kwa mfano, hebu tupitishe kwenye vifaa ambacho ulisema sasa hiki nina shida nacho na baada ya kupata fedha ukavinunua.
Nilinunua penseli ambazo ni maalumu kwa kuchorea, waga ziko 12.
Sawa. Okay.
Nikanunua vifutio kinaitwa needed eraser, pamoja nikanunua na electric machine, yani kifutio cha mashine, waga kinatumia mashine, rasa zile.
Okay. Okay. Electric machine ya rasa zile. Okay, sawa.
Nikanunua pepa hizi A1, nikanunua nyingi ambazo ziko ndani nimezijaza.
Sawa. Okay.
Pia nikanunua rangi hizi, japokuwa zile rangi ambazo za bei ghali kabisa sikuweza kuzinunua kwa sababu zile zina quality ya juu kabisa, na mimi bado nataka niendelee kujifunza zaidi.
Okay.
Kwa hiyo natumaini kama nikianza huko kwa hizi rangi nyingine ndogo ndogo kule ndafika na itakuwa ni nyepesi sana kuzitumia zile.
Utafika kule. Okay. Sawa.
Nashukuru nilinunua vitu ni vingi vingi sana kiasi kwamba na visahau yani.
Okay. Naamini utatuonyesha kwa uchache na kameramani ataweza kuvipata ili watu pia waweze kuona vile vitu ambavyo uliweza kuvinunua. Kwa hakika basi ni vingi. Kwako binafsi unasema kama mtu ambaye ulikuwa unaona ndoto yako unaona nikipata hiki na hiki na hiki na hiki basi talent yangu itaweza kwenda mbele, na hatimaye umeweza kufanya. Sasa tangu umenunua vile vitu na mpaka hivi sasa umepata shughuli kadhaa vya kukusaidia, hali ikoje?
Kwa hali ya sasa hivi naona ni tofauti na nyuma, kwa sababu kwanza nimeimprove mimi kama mimi katika kazi yangu, na pia nimekuwa nikijiamini sasa hivi kwamba hata mtu akija akisema anataka kazi naweza nikaifanya kwa ubora, kwa sababu nakuwa na vifaa.
Ndio. Sawa. Okay. Okay.
Nashukuru kwa hilo, kwa sababu yani vifaa ndo kila kitu katika hii kazi yetu.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo angalau unapata vikazi kazi vya kukupa shilingi 2-3.
Ni kweli na nimeshaanza kuvipata, nimeshafanya.
Okay. Sawa. Mtazamaji, ni kipindi maalumu tunazungumza na kijana wetu Goodluck ambaye yuko hapa Dodoma eneo la Makole. Basi ni kijana ambaye kwa hakika mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga aliweza kuona kwa jicho la tofauti kuweza kumsaidia kijana huyu ambaye alikutana naye katika shule ya sekondari ya Dodoma baada ya tukio hilo la yeye kuweza kuchora picha ya mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ndio mwenyeji wa baba yetu Nabii SS Rolinga katika lile zoezi la utoaji wa zawadi ambayo baba aliufanya katika shule ya sekondari ya Dodoma, ambapo Goodluck ndio anasoma hapo akiwa katika level ya kidato cha 4 kwa maana ya form 4. Kwa hivyo leo hii anatuelezea katika kipindi hiki cha miezi mitatu vitu gani ambavyo amefanya tangu kupokea kiasi kile cha fedha na hadi hivi sasa. Wazazi uliwashirikisha swala la wewe kupokea kiasi cha fedha?
Ndio.
Walipokeaje wazazi wenyewe?
Kwanza walipokea kwa furaha sana, hususan mama.
Ndio.
Mama anasema paka tumbo lilimuuma kwa sababu yani hakutegemea, na kukiangalia katika kazi nyingi sana walikuwa wakinisapoti. Yani walifurahia sana kwa sababu waliona sasa nyota ya mwanetu imeanza kung'aa mpaka kufikia level hii sio kitu kidogo.
Imeanza kung'aa. Okay. Sawa. Mtazamaji, ni mengi sana. Goodluck anaweza akashare na sisi mengi sana namna ambavyo kwa hakika anaona maisha yake yamepewa hatua nyingine sana kuelekea kwenye ndoto yake. Ndoto yako kubwa ni nini? Unajiona wapi na hii talent yako ya uchoraji baada ya miaka kadhaa kwa mfano?
Baada ya miaka michache baadaye, baada ya nadhani ya kumaliza chuo, nataka Mungu akinisaidia niweze kutengeneza kama ni kituo ambacho nitakuwa tupo wachoraji, kwa sababu yani kwa changamoto ambazo nimepitia sitamani kuona wengine wakipitia kama mimi nilivyopitia.
Okay. Utamani kuona wengine wakiziwa.
Kwa hiyo ningependa yani niwasaidie kwa hali hiyo ili tuweze kuinua sisi tasnia yetu ambayo inaonekana kwa kiasi fulani kwa nchi yetu ipo bado iko chini.
Sawa sawa. Ndio ndoto yake hiyo, anatamani kuona kwamba anawasaidia vijana wenzake wenye talent kama yeye. Kwa sababu ya changamoto alizopitia yeye, hatamani kuona kijana yote mwenye talent ambaye anakuwa katika kipaji chake kuweza kuzipitia hizo changamoto ambazo yeye alizipitia. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hakika Mungu wetu anatazama shauku ya moyo kama ambavyo alikuwa na shauku ya kupata vile vitu na akaamua kuchora ile picha ya mkuu wa mkoa na hatimaye ikamsababisha kukutana na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga na kuweza kupata msaada wa hicho kiasi cha fedha cha shilingi 500,000 ambacho leo hii anajivunia kwa sababu kimemsaidia kununua vifaa kwa maana ya vitendea kazi. Basi ndivyo ambavyo Mungu atatimiza ndoto yake hii ya kuweza kuwa na kituo cha kuweza kuwasaidia vijana wenzake wenye karama kwa maana ya talent au vipaji vya uchoraji na talent nyingine zote. Basi mtazamaji, nataka nihitimishe na Goodluck, afu baada ya muda mfupi niweze kukaa hapa nizungumze na mzazi wake mojawapo. Yuko baba hapa nyumbani, mama nimeambiwa ametoka kwenda kwenye shughuli mbalimbali, lakini baba yuko, tazungumza naye uweze kumsikia yeye mwenyewe. Tunapohitimisha, unazungumza na nabii, unamwambiaje?
Popote nabii ambapo ulipo, unaponisikia na kunitazama kwa sasa, napenda kukupa shukrani zangu za dhati kwa jambo ulilonifanyia. Ni kubwa sana kiroho, pia hata kimwili ni jambo kubwa sana, na ningependa uendelee na moyo huo huo. Mungu atakuzidishia pale ambapo unakuwa unapunguza na kusaidia wengine. Naamini kwamba kazi hii itaendelea na utazidi kutuinua wengi sana. Ningependa kushukuru sana na Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu katika kazi yako.
Amina. Asante sana, maneno ya Goodluck kwako baba, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hakika umeyapokea maneno kutoka kwa kijana wako, namna ambavyo anaonyesha moyo wake wa shukrani kwa ile mbegu ambayo umepanda kwenye karama ya maisha yake. Basi mtazamaji, twende break fupi, alafu tukirejea hapa tutakuwa na baba yake, ndio tutakuwa tukihitimisha mazungumzo yetu kutokea hapa Makole jijini Dodoma.
Tangazo: uongozi wa kanisa la OmegaMinistriesChurchofAllNations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, tumerejea tena na tunao kumsikiza Goodluck mwenyewe akizungumza mambo mengi sana, moyo wake wa shukurani kwa kile ambacho mtu wa Mungu Nabii ssrolinga alikifanya katika maisha yake. Na nilimuuliza swali hapo mwanzoni kuhusiana na namna ambavyo wazazi walilipokea jambo lile, kwa maana ya taarifa alipokuja kuambia kwamba Nabii Rolinga amemkabidhi kiasi cha 500,000 kwa ajili ya kuinua kipaji chake. Sasa baba yuko hapa atatujibu hivyo namna ambavyo yeye alilipokea, lakini kabla ya hapo nataka kufahamu kwa utambulisho. Baba, karibu sana, utuambie majina yako.
Mimi naitwa Batista Aroni Mwilawa.
Sawa, mzee Batista yuko hapa mwenyewe, kama msikia Goodluck anaitwa Goodluck Batista, na mzee Batista mwenyewe ndio huyu tuko naye. Mzee, leo tumekutembelea nyumbani kwa sababu ya kile ambacho kilitokea miezi michache kadhaa iliyopita kwa kijana wako kuweza kupata usaidizi wa kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga wa kanisa la Omega lililopo Dar es Salaam, na kijana akapewa hicho kiasi cha shilingi 500,000, lakini shauku yake kubwa ilikuwa ni kugusa moyo wa mkuu wa mkoa, lakini baadaye akagusa moyo wa Mungu, kwa sababu unasema ukigusa moyo wa mtumishi wa Mungu umegusa moyo wa Mungu mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akakutana na Mungu moja kwa moja. Kwanza natamani kujua kipaji chake, namna mlivyokigundua na namna ambavyo nyinyi mlikichukulia, maana kwa mazingira ya kawaida si wazazi wengi sana wanasapoti vipaji vya watoto. Kwenu ulikoje?
Kweli sisi kwetu bwana ilikuwa ni jambo jema tu, kwa sababu baada ya kuona kijana anachora chora, lakini kile nikimfuatilia kweli atasoma kweli, mbona sasa anaingia huku? Baadaye nikaona tu maendeleo yake, mara anachora kwanza, alichora chora alichora chora, kwa kuna sherehe ya shuleni pale walikuwa wanamaliza form 4, basi akawa amealikwa mbunge Anthony Mavunde.
Ndio. Mavunde, sawa.
Sasa baada ya pale kwenye sherehe yao ile, basi alivyokuja akasema, baba, leo nimempa Mheshimiwa Mavunde picha yangu niliyomchora. Sawa sawa, basi jambo jema. Basi akaka mzawadia kiasi fulani pale cha fedha, kama kumbe uko vizuri.
Cha fedha, sawa.
Basi alivyokuja tukamwambia basi jambo jema, basi sasa ongeza bidii.
Sawa, mkamtia moyo.
Basi ongeza bidii, lakini usisahau kusoma. Akasema sawa. Akamwambia bwana, uwe na muda wa kuchora na upate muda wa kusoma.
Ndio. Wa kusoma, sawa. Okay.
Alafu kwa kweli ana vitu vingi, kwa sababu hata kanisani anapiga drum ile.
Ndio. Kanisani anapiga drums pia, okay?
Yani ukiona ametoka shule akishakula Akishaoga kanisani, hana sehemu nyingine.
Kanisani. Kwa hiyo ni kijana mwenye vipaji kwa kweli, zaidi ya kimoja.
Kwa kweli zaidi ya kimoja, kwa sababu hata kanisani anapiga drum.
Okay. Sawa. Siku hiyo kijana ambaye amekuja amewaambia kwamba mimi nimepata kiasi hiki cha fedha. Kwenu mlipokeaje kama wazazi?
Sisi tulipokea kwamba kwa sababu sasa ulikuwa huna vifaa, sasa hebu jaribu kutafuta vifaa, kama vitapungua basi nasi kama tulikuwa tumepata uwezekano wa kukusaidia basi tutasaidia.
Ndio. Okay.
Kweli akawa ameenda kutafuta tafuta vifaa hivyo kama alivyoelezea, kwa kweli tukaona ni jambo jema.
Okay, sawa. Ndoto yake mojawapo ni kuwa na kituo baadaye cha kuweza kuwasaidia vijana wenzake wenye vipaji kama yeye, kuweza kuona namna ambavyo hawapitii changamoto ambazo yeye binafsi alizipitia kama kijana. Nyinyi kwenu kama wazazi, kuna picha kubwa mnayoiona ya tofauti kwa mtoto wenu katika miaka kadhaa labda mbele huko, na namna gani mnafanya ili sasa kuweza kumfikisha huko?
Kwa sababu mpaka kuna siku moja nilijaribu kwamba kuna mchoraji mmoja mkubwa tu anaitwa Zimba, yuko maeneo ya Sheli pale mjini.
Sawa.
Nikamwambia bwana, akasema baba nimeenda pale kwa Zimba. Nikamwambia sasa yule jamaa mbona ni jamaa yangu, amekuelekeza nini? Akasema bwana vifaa vya kununua vinatakiwa uagize Dar es Salaam. Nikamwambia basi hamna shida, basi tukishapata hela basi tutakuwa tunanunua kidogo kidogo, tunaagiza kidogo kidogo.
Ndio.
Sababu alisema vile vitu si kabla 200,000 si 300,000. Kama basi tutakuwa tunaagiza kidogo kidogo. Bahati nzuri sasa alikawa ameshapata hii nafasi mliyemsaidia nyinyi mchungaji, huyu mchungaji ndio akasema sasa bora niagize kwa jamaa wanaoagiza basi ninunulie angalau kidogo kidogo.
Okay.
Ndio mpaka sasa hivi hivyo anaendelea navyo.
Amina. Amina. Asante sana. Basi ndio baba huyo amezungumza namna ambavyo yeye binafsi analiona tukio hili kwa kijana wake, na tunamshukuru sana Nabii Rolinga ambaye alifanya jambo hili kubwa. Kwa hiyo naamini una neno kwake Nabii Rolinga, unamwambiaje?
Kwa kweli mimi namshukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa na moyo na aendelee kuinua vipaji vya wachoraji wengine ambao watajitokeza.
Asante sana baba, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mzee Batista ndio huyo ametoka kuzungumza akieleza namna ambavyo alilipokea tukio la kijana wake kuweza kusaidiwa fedha ya kununulia vifaa vya talent yake ya uchoraji, kijana wake Goodluck Batista ambaye alipewa kiasi cha shilingi 500,000 na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Basi kutokea hapa Makole jijini Dodoma siku ya leo, mimi nikwambie sina la ziada. Nataka nikwambie tu ya kwamba umbali si kikwazo, distance is not a barrier. Mungu wetu anakufikia popote pale ulipo. Keep watching Haleluya TV, lakini usiache pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Haleluya TV pamoja na Prophet Rolinga, na hakika Mungu wa mbinguni atazidi kukubariki sana na sana na sana na sana. Nguvu ya Omega.
Tangazo: uongozi wa kanisa la OmegaMinistriesChurchofAllNations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252019768 800. Jina la akaunti ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.